Uambie mtu endako niakilishe kwa daktari, umwambie mimi ni mgonjwa. Unaweza sema hivyo? Elezea daktari naumwa sana, alafu akudunge kwa niaba yangu. Unaweza sema hivyo? Kwa nini kwa maombi mnataka kutuambia tuwapelekee? Unajua sijui vile unaumwa, wewe mwenyewe unajua vile unaumwa. Angalia mwenzako mwambie strive in the area of prayer. Ama tuanze kuwauzia hapa mabomu. Amen. Na makamba mumeze. Na kutolea kakamba nakwambia karo ukimeza hii kanza imeenda. Alafu na meza inaenda inafunga inajaza appendix. Kidogo kidogo ati naomba mchango ya operation. Wanataka kutoa appendix. Na wewe mwenyewe ulimeza kamba. Hautaki kuomba. I want to charge you in the name of the Lord. Lazima kanisa lirudi mahali pa kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na mimi nataka kuomba Mungu ataprovoke kitu kwa maisha yenu, mwanze kuomba. Hata vile mnaniangalia mtaomba kwa jina la Yesu. Amen. Na ndio mama amekuwa akifundisha mambo ya attention. Amen. Unajua saa nyingine Mungu anatutafutanga, anakutafuta hakupati. Na nilikuwa nawapatia ile story nikiwaambia kuna jamaa alikuwa mjenzi. Mnakumbuka? Yule mjenzi alikuwa na foreman wake. Sasa jamaa alikuwa chini kwa gorofa. And then yule foreman alikuwa ameangalia wajenzi wengine wakijenga, akapanda huko juu, akaona ule fundi mwenye alikuwa anamtaka huko juu ako huko chini. Akapiga hesabu, hakuna lift, bado hii nyumba iko inajengwa. Akasema nitafikiaje ule jamaa? Hakuna mtu mwenye ako kando yake. Akatoa shilingi 1000 akakunja akatupa ili ule jamaa muangalie. Ule jamaa wakati noti ilimgonga hivi, akaangalia hivi akaona hiyo kanoti ya 1000. Akakachukua, akaangalia hivi kando, akaangalia kando, akahafinya kwa mfuko. Kidogo kidogo tena akasema huyu jamaa nitampataje? Akatoa tena 1000 nyingine, akasema huyu jamaa kama ana reason ataanza anaweza angalia juu, angalie noti inatoka wapi and then nitamwi. Akakunja 1000 nyingine akatupa. Wakati alimtupia jamaa tena akaangalia kando na kando, akaona tu akahafinya ndani ya mfuko. Huyu jamaa akasema sasa huyu jamaa nitamsaidiaje ndiye aweze kuni? Akachukua matofali. Amen. Akauachilia. Wakati aligonga tu, jamaa akainua kichwa yake. Ndio jamaa akamwambia mimi ndio nakuita kuja huku juu. So sometimes Mungu anatafutanga attention yetu. Anakupatia vitu, anataka ukuje maombi ya ukuji. Sasa anakutupia kama tofali hapo inagonga kidole, unatembea hivi kuja wapendwa. Alafu akisema omba, unaona mtu anainua sauti mpaka unashangaa. Kwa sababu gani? Ulipewa maelfu ukaweka kwa mfuko. Ukapatiwa elfu nyingine na Mungu anakutaka. We must enter, lazima to strive into the things of prayer. Amen. Na hii ndio eneo yenye shetani hataki wapendwa wafanye. Hataki wewe uombe, anataka uende Mombasa uombewe. Anataka uende Nairobi uombewe. Anataka uende huko chini Sabwani uombewe. Anataka uende pale Mikeke hapo ndani hapo kwa vichorochoro ingine uombewe. Anataka upande gari mpaka Kakamega uombewe. Hebu geukia jirani yako mwambie pazia ilipasuka. Unaweza kujipeleka mwenyewe kwa jina la Yesu. Pokeeni roho ya maombi kwa jina la Yesu. We are going to strive in the area of prayer. And this is a church. Na hii church yetu ni vile tujaweka hapa kibandiko. Tuko hii, this is a house of prayer. You are supposed to. Natamani siku nyingine tukutaneni hapa tunapitana. Wewe umetoka kwa shift yako kuomba. Mimi naye naingia napiga. Tunakutania kwa mlango. Tumetoka katika nyumba ya maombi. Haleluya. Hebu niulizie jirani yako, mwambie kama Yesu aliomba akiwa kwa dunia. Hebu muulize Yesu, mwambie, muulize Yesu, mwambie kama Yesu aliomba akiwa kwa dunia. Wewe ni nani? Mwambie wewe ni nani? Mwambie wewe ni nani? Amen. So Yesu alitufundisha kwamba for us to access the things of heaven, we must enter into a place of prayer. Na Mungu tukimuuliza, Biblia inasema mtafuteni maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. So area ya kwanza tumesema it is tunatakiwa ku strive to enter to the kingdom of God. We also supposed to strive into prayers. Lazima tung'eng'ane, tutie bidii katika maeneo ya maombi. Bible inasema Elijah alikuwa mtu kama sisi tu. Alikuwa mwanadamu na hisia kama zetu tu, lakini aliomba mbingu zikafungika. Akaomba tena mbingu zikafungua zikanyesha mvua. Na alikuwa tu mwanadamu kama sisi. Hebu angalia mwenzako mwambie Elijah alikuwa tu kama wewe. Alikuwa tu kama, alikuwa na Omba kwa juhudi. Kuomba, unang'eng'ana katika place ya prayer mpaka vitu inatokezea. Unang'eng'ana kwa place ya prayer mpaka mzee anaokoka. Unang'eng'ana kwa place ya prayer mpaka zile fedha ulikuwa unataka zinapatikana. Unang'eng'ana kwa place ya prayer. Amen. Mpaka Mungu anakomboa jamii yenu, anatoa watoto wako kwa ulevi. Lakini watu wengi wanapenda kuombewa. Angalia mwenzako, mwambie hapa hutaombewa, utajiombea. Mwambie vizuri, mwambie utajiombea. Amen. Pazia ilifanya nini? Pazia ilifanya nini? Pazia ilifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona wanafunzi wa Yesu waliambia Yesu, tufundishe kuomba. Hawakutaka waliona kama kuna kitu yenye ilikuwa inafanya Yesu ananawiri sana katika ministry wakati alikuwa kwa dunia, ni wakati alikuwa akiomba. Amen. Praise the name of the living God. Area number 3 where we are supposed to strive, we are supposed to strive to love. Lazima tutie bidii kupenda. Maeneo ya kupenda. Amen. Maeneo ya kupenda. Strive to love. First Peter chapter number 1 verse number 22. Niko kwa masaa sasa, msikuwe na wasiwasi. Nitamaliza kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Are you there? First Peter chapter number 1 verse number 22. Niko pale mimi nitasoma First Peter chapter number 1 verse number 22. We are supposed to strive to love. Lazima tutie bidii katika maeneo ya kupenda. Amen. Amen. Na ndio unaona matunda ya Roho, tunda la Roho Mtakatifu moja ni kupenda. Ni kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Have you realized that kupenda ni kazi, lakini kuchukia ni rahisi? Hebu niulizie jirani yako, kupenda na kuchukia gani inakuanga rahisi? Bwana asifiwe sana. First Peter chapter number 1 verse number 22. Biblia inasema mkisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kuifikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Kumbe kuna kuanga na upendo yenye haina unafiki. Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Amen. Angalia mwenzako mwambie jitahidi kupendana kwa moyo. Haya, hii timu nini mbaya? Haya, mwambie jitahidi kupendana kwa moyo. Na inatukataza, inasema ya kwamba tusipendane kwa unafiki. Watu wengi wanapendana na kuchekesha kwa mdomo, lakini huko ndani anakunyonga. Yeah. Huku kwa mdomo anakupatia maneno tam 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 tam. Lakini huko kwa roho anasema huyu angekufa jana.
Hatari.
Huku kwa mdomo anakuambia ndoa yako inanawiri. Amen. Hiyo upande mwingine anatamani mzee yako akufe kureplace. Bible inasema tusipendane kwa unafiki, tupendane kwa moyo. Tujitahidi kupendana kwa moyo. Na ndio unaona kama kuna mafundisho ambayo pia Yesu alifundisha na akaacha hata wanafunzi wake, naye akasema kama kuna kitu italeta utofauti kati yenu ya ninyi na nyinyi na ulimwengu ambao mko ndani yake, alisema pendaneni, pendaneni, pendaneni. Praise the name of the living God. We need to love one another. Yesu akasema amri kubwa ni gani? Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na kwa nafsi yako yote. Ya pili akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. In other words, kama alijaribu kusummarize ile story yote ya kitu inaitwa sheria, akaiweka kwa sheria mbili. Akasema mpende Mungu na upende watu. Amen. Na kama kuna kitu ngumu, unaweza penda Mungu lakini kupenda watu. So Biblia inasema tujitahidi. Angalia mwenzako, muonyeshe kidole, mwambie jitahidi kupenda watu kwa moyo. Usipende watu kwa mdomo. Nakupenda nani, lakini ndani. Sema huyu ningepewa tu na dakika chache hivi angeona maneno ile hajawahi ona. Huko ndani na huko unasema nakupenda. Nakupenda. Na ndio unaona hata ndoa nyingi inasumbua kidogo kwa sababu watu walipendana kwa unafiki. Walipendana kwa mdomo. Na Yesu anakataza hata hiyo worship ya mdomo. These people, they love me with their mouth, but their heart is far from me. Praise the name of the living God. So area moja ambayo pia tunatakiwa kutia bidii ni area ya upendo. Area ya si Roho wa Mungu achipue matunda ya upendo katikati yetu. Tupendane sisi kwa sisi. Tupende watu.
Wa ulimwengu. Na unajua kwa maeneo ya upendo inatakiwa umpende Mungu, ujipende wewe mwenyewe, upende wengine na upende adui zako. Hebu angalia mwenzako mwambie chenye nimesema. Mwenye aongee niko na kuona. Yeah? Upende nani? Upende Mungu, ujipende, upende wengine and then upende maadui. Yeah, kwa maeneo ya upendo. So unaona inatakiwa tujitahidi kupenda. Praise the name of the living God. And then number 4, strive to make your calling sure. Strive to make your calling sure. Second Peter chapter number 1 verse number 10. Hakikisha unajitahidi kudhihirisha mwito yenye Mungu amekupatia ndani yako. Ihakikishwe. Hakikisha mwito wako. Ng'eng'ana, jaribu, tia bidii. Wakati tunaongelea about mwito, ninataka kukuuliza siku ya leo, wewe umeitiwa maeneo gani? Na najua kama kuna shida kubwa saa hii ni watu wengi hawajui mwito wao. Wewe ulikuja church kwa sababu ya nini? Huyo ndugu alitumika tu kukuleta kwa church, lakini anza kutafuta Mungu umeniita kwa area gani?
Yes.
Are you getting me?
Yes.
Tunapatana because hatujaitwa, Mungu hajaita watu wakuje wakae kwa church. Angalia mwenzako mwambie Mungu hajaita watu wakuje kwa church. Mwambie unatakiwa ufanye kitu. Na ndio upate kufanya hiyo kitu mpendwa, lazima ung'eng'ane kutafuta area ya calling yako. Si ndio? Kuna watu wameitwa hapa ni waombezi. Kuna watu wameitwa hapa ni manabii. Kuna watu wameitwa hapa ni wako kwa ile maeneo ya ukarimu. Kuna wengine wameitwa maeneo ya administration. Lakini wanaangalia tu mambo ikienda tu vile inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hawafanyi kile ambacho inatakiwa. Nimetumwa niwaambie, mung'eng'ane kutambua maeneo ya mwito wenu kwa jina la Yesu Kristo. Are you getting me? Wewe umeitwa, labda mwito wako tu ni kukuja, unakaa hapa hivi unaangalia vile church inaenda, alafu unasema hii church haiwezi endelea hivi mpaka tunyoroshe hapa. Na unakuja unasema hapa tunyoroshe. Wakati unasema tunyoroshe na inanyoroka, lakini umewacha tu imekaa kombo na umekaa kwa kiketi. Praise the name of the living God. Mimi nakwambia utafungiwa nje na utalia na kusaga meno.
Kweli kabisa.
Praise the name of the living God.
Amen.
Are you there?
Yes.
So 2 Peter chapter number 1 verse number 10, strive to make your calling sure. Kwa Kiswahili, kwa hiyo ndugu, jitahidini kufanya imara kuitwa kwenu. Umesikia maneno? 2 Peter chapter number 1 verse number 10. Are we together? Wacha tusome, utajisomea kwa sababu ya masaa. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara mwito wenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Umesikia hiyo maneno? So ukiimarisha mwito wako, watu wakitaka mtu wa kutolewa unabii, hatuendi huko nje, tunaipata tu hapa hapa. Unasema unakuja hapa church unasema asema Bwana. Wewe mzee ulilala wapi jana? Wewe mama ulilala wapi jana? Mungu anasema ugeuke. Usipogeuka kuna simba utakutana naye. Haleluya. Na unatusaidia kutengeneza church. Unahakikisha umehakikisha mwito. Unaambia watu simameni imara. Bwana amesema msimame, maana hapo anatokezea atakuja kuwasaidia. Unakuja unaangalia mama amebondeka moyo, unamwambia Bwana ameniambia hapo anakutokezea. Hiyo hali yenye inakusumbua using'eng'ane nayo. Toa macho yako kwa hiyo hali, mwangalie tu Mungu. Amesema anakaa kidogo tu, lakini hata kama atakawia atakuja. Alafu mama hata kama alikuwa anapiga hesabu kwenda kwa mganga, anasema Bwana amesema. Lakini sasa umekaa na hiyo vitu. Ndio mnaona church inabidi tunang'ang'ana. Unataka pastor akue apostle, akue prophet, akue evangelist, akue. Haitakiwi hivyo. Tumekutanishwa hapa. Wewe unaweza kuwa jembe, mimi naweza kuwa panga, ule mwingine anaweza kuwa kifyeko, na hiyo kazi yote itatusaidia kuhakikisha mambo inaenda sawa sawa. Haleluya! Si watu wageuke waingie kwa nafasi zao. Ninawatoa kwa uvivu na uzembe ya kiroho. Amukeni, anzeni kuomba. Amukeni mtembee katika mwito mkuu, mwito ambao Mungu ameweka ndani yenu, na mtaona Mungu atawatetea.
Yes.
Unajua hata yenye Wito wako. Ungejitahidi, Mungu angekutetea kwa hiyo maeneo. Angesema huyu amejitahidi, anasimamia kazi yangu vizuri, wacha nimtetee kwa hii maeneo. Amen. Are you there, church? Lazima tuamuke kwa usingizi ya kiroho na tujitahidi, na Mungu atatusaidia. Amen. Lastly, ya mwisho ni namba ngapi hiyo? Number 5. Romans chapter number 10 verse number 17. Ni saa 6 na 29. Sasa usikuwe na wasiwasi, nitamalizia, niko tu kwa wakati. Ndio kuna mwingine anasema pastor anataka kutumalizishia hapa siku mzima. Amen. Romans chapter number 10 verse number 17. Strive to grow in your faith. Strive to grow in your faith. Hiyo ndio point number 5. Ng'ang'ana kukua katika maeneo ya imani. Amen. Warumi hiyo 5, hiyo Warumi 10 mstari wa 17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. So ili upate hii imani lazima uendelee kusikia na kusikia na kusikia. Na kama kuna maeneo mingi yenye watu wa Mungu saa hii imani yao haiko sawa, ni watoto wa Mungu hawana imani kwa Mungu. We have many unbelieving believers. Hebu ambia mwenzako chenye nimesema. We have many unbelieving, yani tuko na waumini wengi wenye hawaamini. Mungu anasema ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani, amini. Lakini unapata mtu amekausha moyo tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na one of the things ambayo inafanya watu hawainui mioyo yao ama wainui imani yao sometimes ni zile vitu zenye zinawasurround. Amen. Kuna mtu hapa yenye nakuletea tu shida yenye nakufanya huamini Mungu sana ni kwa sababu uko na mjomba ako na pesa. Kuna wengi wenyu imani yenu ingekuwa inakuwa mbio mbio. Amen. Lakini yenye nakufanya uamini Mungu ni kwa sababu ATM inasoma iko na kitu. Sasa uhitaji kuamini sana, unajua pesa zangu zitawaka. Amen. Kuna wengine wenyu imani yenu ingekuwa na ndio unaona when God needs attention sometimes inabidi ana freeze vitu zingine, imaanisha amekunyang'anya hizo vitu. Akikutaka kwa maeneo ingine lazima afinye upande ingine ndio kitu ingine itokezee. Wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wenyu hiyo ugonjwa hungekuwa nayo, yenye nakufanya hata hiyo ugonjwa itoke ni imani ya hauna kwa Mungu mwenye anatoa magonjwa. Unajua unaweza kuwa na pesa, lakini pesa si rahisi itoe ugonjwa, because ugonjwa ni spirit. Pesa inaweza tuliza makali ya ugonjwa, lakini pesa haiwezi ikatoa hiyo ugonjwa. Ni Mungu ndiye anaweza kung'oa ugonjwa. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. So kile ambacho kitatoa ugonjwa ni imani yako kwa Mungu ya kwamba hii ugonjwa itang'ooka kwa jina la Yesu, na hiyo ugonjwa inaondoka. Are you getting me? May you raise in your faith. Si muinuke na mtie bidii kwa maeneo ya imani. Na hii imani sasa ndio ikue, utafanyaje? Lazima ukuje mkesha usikie neno la Mungu. Biblia imesema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Mwaulile. Hulipa moja. Haleluya. Mnanielewa? Mnanishika? Nasema lazima tujitahidi kwa mambo ya imani. Usikaenge tu ati unajua kuna wengi wenyu Biblia mnashikanga tu wakati unakuja ushirika ama church. Lazima tujifundishe kusoma neno la Mungu ndio imani yetu ikue. Then Mungu anaanza kunena na maisha. Na by the way, at the end of it all, kile ambacho utabaki ama kile ambacho kitabaki ni neno la Mungu. Amen. Biblia inasema ya kwamba vitu zote zitapita, lakini neno litasimama, neno litasimama ya ulimwengu, lakini neno. So na neno ndio inafanya imani yako inakuwa. Amen. Wengine wenyu yenye inafanya imani yako ikui ni hiyo ma insurance zenye uko nazo. Kweli? Amen. Ungepona kitambo, lakini sasa uko na insurance. Kama sisi tuko na one of our brethren mwenye hata mtoto akifanya sema juu, twende twende twende, nyosha mtoto twende. Na ni kitu yenye hata angepea mtoto tu kajinja ama ampatie maji moto.
Na anapona. Lakini sasa ako na pesa kwa insurance. Anakwambia mtoto mpaka akwe checked. Na mtoto anaenda anakuwa checked, daktari naye anaangalia insurance yako iko ngapi? Hawezi malizia kwa hiyo homa, hawezi sema ati ni homa peke yake. Si amecheki chenye iko kwa, anamwandikia anamwambia kuna bilharzia, metamorphosis, arteriosclerosis. Anakuambia hizo vitu jaundice, anakuambia hizo vitu zote ndiye atoe pesa yenye iko kwa insurance. Sasa issue si ati wewe ungepona, ungepona tu. Lakini sasa insurance yako inakwambia unaenda tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa inakuuma hivi kidogo, bali ya kusema you demon come out. Haya, kuna sometimes hata kichwa ikikuuma si ati inakuuma kwa sababu ya kitu fulani, ni ulale tu, upumzike tu, and then uamke ukiwa fresh. Useme hii kichwa inanigonga. Ukiangalia insurance yako, mimi siwezi kufia hapa hivi na kichwa inaniuma. Sasa angalia mwenzako mwambie insurance. Pesa yako, alafu nasema hii pesa yote ipotelee tu. Hii pesa sasa issue si ati imani iwezi kukuponya. Issue ni ya kwamba pesa yako inakaa tu. Wanakata, wanakata. Hata labda ni makucha tu ndio ilikuwa imefanya nini itakuwa ukate. Sasa hii makucha nayo inakaaje kwa daktari? Sasa na makucha imechange tu color juu imekuwa mrefu, imekuwa white, imeanza kukua kaunga unga, si ukate alafu inyoroke imee ingine. Amen. Lakini insurance, Angalia mwenzako mwambie imani itakiwa ifanye kazi. Na hii imani inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Wengine wenyu mngekuwa mlipona kitambo sana. Na nasema hata kwa madhabahu na mamlaka yenye Mungu amenipatia hapa. It is just one touch with God. Na kuwekelea mkono na tunafukuza hiyo ugonjwa, tunaambia enda. Lakini yenye inasuthi hiyo ugonjwa ni insurance. Sasa kuna mwingine ananiuliza sasa tufanye nini na tulipewa insurance tunakatwa pesa. Sasa wewe ndio utaamua vile utafanya naye. Sasa sisi tufanye nini na tutende nini? Wewe ndio unaamua, katwa tu, lakini usikubalie magonjwa ikae kwako kwa sababu ya Are you getting me? What I'm trying to say, najaribu kusema kwamba imani yetu ikue. Imani ndio inafanyanga kazi. Pesa itatibu hiyo ugonjwa. Amen. Lakini maombi na imani itaponya hiyo ugonjwa. Na ndio naonaga daktari anakuambianga sisi tunatibu tu, lakini Mungu na Mungu muendee na pesa, Mungu unamwendea na imani.
Anaponya.
You believe, the Bible inasema if only you can believe, you will be well. Only believe. Only believe. Amen. Na unakuwa sawa. Mimi nakumbuka tukioana na mke wangu, alikuwanga macho nne. Nikamwambia hivi vitu sasa unajitesa tesa naye nini? Amen. Si inue tu imani. Mungu alimhudumia. Mnamuona kama macho nne sasa hivi? Okay, naona mnamwangalia, hebu mwangalie. Hana macho nne. Na sisemi wenye wanavaa macho nne iko problem. Najaribu kusema ukiinua tu imani kidogo tu, hiyo ulcers itaenda. Ukiinua tu imani kidogo, hiyo ulcers hiyo itaenda. Ukiinua tu imani kidogo tu kwa Mungu, hiyo shida yenye uko nayo itakuwa neutralized, it will just be flushed out by your faith in God. Are you getting me? Praise the name of the living God. So what we are supposed to do, we are supposed to strive in the things that builds our faith. Are you getting me? Tung'eng'ane kwa vitu zenye zinatengeneza na kujenga imani yetu. Na one thing nimekuwa nikiangalia, nikijifundisha, nimekuwa nikiona ya kwamba wakati hauna imani kwa Mungu, uko na imani kwa vitu zingine. Amen. Na imani ina work tu. Si unakumbuka ule mama mwenye alienda hospitali, akaenda kwa mjamaa hivi, mjamaa akamwambia, wewe bana, ni kama kuna kitu iko inazunguka huko ndani yako. Huyu jamaa akaambiwa na pastor, hii tukiombea tu na inapona. Amen. Akaenda kwa daktari, daktari akapima, wakafanya zile scanning, wanapiga picha, hakuna kitu iko huko ndani. Lakini mama anasema kuna kitu iko inazunguka tu huko ndani ya tumbo yake. Sasa daktari akasema huyu mama mashini zimesema hakuna kitu. Tamsaidiaje sasa? Na alafu ni kama alikuwa anasema hii kitu inakaa sasa chameleon iko huko ndani. Chameleon kwa Kiswahili inaitwaje?
Walikuwa wazuri. Alikuwa anakuwa sasa hivi bana, akiangalia tu insurance yako hivi, anakuambia kuna kitu iko inafura na ingine iko inafura juu yake, na naona ingine tena iko inatokezea, ni kama imeanza kutoa kashimo hapo ya kukule pesa. Sasa huyu daktari akamwangalia akasema, huyu wacha nifanye kulingana na imani yake. Akaingia kwa lab, wakashika kakamilio, wakaua, and then wakaipaka rangi ya red. Wakaweka kwa sahani, alafu yeye wakafanya sasa wamemkata tu kidogo hivi. Na mama akaamka hivi akasema, "Nini ndio ilikuwa ndani? Nilijua watu wanataka kuniua, watu wanataka kuniua." Na tangu hiyo siku hiyo mama akakuwa amepona. Sasa shida ilikuwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. So hebu niulizie jirani yako, mwambie imani yako inakuwa kwa vitu gani? Kuna wengine wanaamini kichwa ndio itawaua, lakini siku ya leo tunageuza imani yako itafanya uishi kwa jina la Yesu Kristo. Wale wenye ulikuwa unafikiria utakufa maskini, imani yako inaweza kutoa kwa umasikini ikuweke katika maeneo yenye Mungu anataka ukue kwa jina la Yesu Kristo. Sipokeni hiyo imani kwa jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. But you must strive. Lazima ung'eng'ane kwa vitu zenye zitakusaidia ukue katika imani. Na Biblia imetuonyesha, imetuambia imani inakuja kwa nini? Kwa kusikia. Na kwa kusikia neno la Mungu. So wale wenye hamwendingi fellowship, anza ku make an appointment kuenda fellowship. Wale wenye haukujingi church frequently, anza kuhakikisha unakuja church frequently. Wale wenye unaenda sometimes hata enda tu wakati unaenda kwa wakati umemaliza kazi yako, unasikia crusade iko mahali, enda tu hapo, simama hapo, imani yako inakuwa. Unasikia maneno mbili tatu, imani inakuwa. Siku hizi kwa mitandao, kwa YouTube, wacha tu kwenda kuona kina Mulamwah peke yake. Ingia hapo, anza kuonako watumishi wa Mungu wako wanahubiri, unaangalia imani yako inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa maeneo ya mitandao tuko kwa WhatsApp tu ni wewe ni kuchat tu, kulike. Ma TikTok, yani unacheka bana mpaka mtu anakupata huko peke yako na simu, lakini ile design unacheka. Amen. Unakutana tu na kina Churchill huko ndani, unasikia roho mzuri, uko sawa. But sasa imani yako unaifanyia aje? Si tufanyie imani yetu kazi. Hebu angalia jirani yako, mwambie fanyie imani yako kazi. Onyesha mtu kidole, mwambie kwanza wewe fanyie imani yako kazi. Fanyie imani kazi. Amen. Na imani yetu tukifanyia kazi, ndoa zetu zitakuwa sawa, maisha yetu itakuwa sawa. Pasa hawatakuwa na kazi. Mtoto kakipata homa, unaambia homa ni orajigwa, unanisikia? Toka kwa jina la Yesu. Na inachomoka. Wewe anza kusema pastor, huku ni kama tuko tunakuisha. Imani yako itakiwa ifanye kazi. Amen. Unaambia pastor, usipokuja sasa hii ndoa imeenda. Unasema Mungu mwenye mimi namuamini hapa hivi kuna kitu yenye iko inaenda kuharibika, na si mke wangu, si mume wangu, yenye imeleta hii taabu iharibike, iyeyuke, itoke kwa jina la Yesu. Na maisha inaenda sawa. Biashara yako hautafunga kwa sababu ati kuna Muislamu hapo kando. Unajua kuna mwingine wetu alifunga kazi akaenda maeneo mengine yenye hata hakuna kazi. Ati bwana, huyu Muislamu amekausha anga. Si wewe tangazia hiyo anga yenye imekaushwa. Si uyeyushe. Amen. Ambia Mungu, niko na Mungu mkubwa. Wakati anakausha unaambia Mungu fungua mvua. Nyesheshea mpaka hiyo kitu iyeyuke. Mpaka mchanga ianze kufanya kazi yake. Are you getting me? Lakini unaanza tu ni mawasiwasi tu, mawasiwasi tu. Sijui kama hii ndoa tutamaliza, sijui kama huyu mzee tutazeeshana, sijui kama hao watoto watakuwa sawa. No, we must be people of faith. Are you getting me, church? Praise the name of the living God. Na Mungu atatusaidia, tutakuwa katika hiyo maeneo, lakini lazima tung'eng'ane kuwa kiroho. Amen. Ndio pia tusifungiwe nje. Angalia mwenzako mwambie tusifungiwe. Lastly, nilisoma verse moja kwa Biblia ikasema ya kwamba kwa hiyo mambo tu ya kujitahidi, ikasema ya kwamba makahaba, amen, watoza ushuru wako wanaingia katika hii ufalme mbele yetu. Inamaanisha nini? Hebu niulizie jirani yako. Bible inasema makahaba. Inasema wale watu wenye tunaonanga ni wenye dhambi. Ule mlevi mwenye unapitana naye unapata anaongea kwa mtaro huyo. Bible inampatia kipaumbele, inasema ya kwamba Wanaweza ingia katika ufalme wa Mungu mbele yako. Inamaanisha nini? Tujitahidi. Wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho. So wakati Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa, chenye inajaribu kukuambia na kuamsha kwa usingizi fulani, usiseme umefika. Na ndio maana inasema ya kwamba ajidhaniaye amesimama na achunge sana asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Are you together, church? Are we together? May you receive the faith that is found in the word of God. In the name of Jesus. Magonjwa yenu iyeyuke kwa sababu ya umesikia neno la uponyaji, unainua imani yako katika hiyo maeneo and you get well, healed in the name of Jesus Christ. Maeneo ya fedha unamwamini Mungu na unafanya kazi na unaona Mungu anatokezea. Nilikuwa naambia wandugu, ni vizuri unamwamini Mungu na unafanya kitu. Si ndio? Usimwamini Mungu sema Bwana nakuamini. Ninakuamini. Nakuamini wewe tu Bwana. Utatenda. Usiseme hivyo, utaharibu hii maneno ya imani. Amen. Imani unamwamini Mungu, unaomba na unafanya kitu. Because Bible inasema ya kwamba Mungu anabariki kazi ya kuna wengine wanataka kusema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. So you must do something. Alafu Mungu atakuconnect, atakufanyishia mambo. Praise the name of the living God. Receive the faith that is found in the word of God in the name of Jesus Christ. So we are supposed to strive in those areas na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hizo strive zingine tutaangalia hiyo wakati mwingine Mungu akitupatia nafasi. Lakini.